Rais William Ruto amesema ataendelea kutekeleza miradi itakayobadilisha maisha ya Wakenya na hatabadilisha mwelekeo wake, huku akiwataka wakosoaji wake kutoa mpango mbadala wa maendeleo, akibainisha kuwa si busara kutegemea mbinu za kisiasa zilizopitwa na wakati na zisizo na maendeleo. Rais alitoa matamshi haya katika siku ya pili ya ziara yake ya maendeleo katika kaunti ya Migori.
Rais William Ruto amesema upinzani hautafanikiwa kuivuta serikali kwenye siasa za chuki, mgawanyiko na ukabila. Rais Ruto akisisitiza kuwa ameungana na waziri mkuu wa zamani Raila Odinga ili kuondoa siasa za chuki, ukabila na migawanyiko. Rais alibainisha kuwa huu si wakati wa siasa bali ni wakati wa kuwahudumia wananchi.
Sisi tumesema na Raila Odinga hatutaki tena siasa ya ugomvi na chuki na ukabila. Tunataka tuunganishe Wakenya wote watembee pamoja, tuweze kushughulika na mambo ya development ama mambo ya maendeleo. Siasa ingoje kwanza.
Katika siku ya pili ya ziara yake, Ruto alikagua na kuzindua miradi kadhaa muhimu, akianza katika eneo bunge la Rongo ambako alikagua na kufungua soko la Riosir. Rais William Ruto alipigia upato ajenda ya mabadiliko inayolenga maendeleo kwa wote, kuhakikisha hakuna eneo linaloachwa nyuma. Rais Ruto pia alieleza kujitolea kwake katika kuboresha elimu na ukuaji wa uchumi alipokuwa akizindua shule ya sekondari ya St. Paul's Rongo. Rais alisema serikali inatekeleza mageuzi makubwa ili kuhakikisha kila mtoto bila kujali asili yake anapata fursa sawa ya kujifunza na kustawi.
Jitume Center, na tumekubaliana na hao wabunge, kila mbunge ajenge ICT hub kila ward. Every ward must have an ICT hub, ili vijana hawa wakimaliza form 4 ama wakitoka mahali popote waende kwa ICT hub. Mjumbe akijenga ICT hub, serikali ambayo mimi naongoza tutaweka internet, tutaweka stima.
Kwa upande wake, waziri wa fedha John Mbadi amesema kuwa rais alipea mamlaka mnamo mwaka 2022 kwa madhumuni mawili makuu, moja likiwa ni kulinda na kutetea Kenya na pili kugawa rasilimali na fedha za Kenya. Mbadi aliungwa mkono na waziri wa nishati Opiyo Wandayi ambaye alimhakikishia Rais William Ruto kuendelea kwa ushirikiano wao na serikali ya Rais William Ruto.
Ulipewa sword. Hiyo sword ulipewa mwaka wa 2022 iko na kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kuprotect and to defend the country of Kenya. Kazi ya pili ni kugawanya rasilimali na fedha ya Kenya. Na kwa hii kazi ya pili umenikaribisha karibu, mkizungumza na baba ili nikusaidia. Umeshika hiyo sword na mimi nashika sword. Ukikata hivi, mimi nakata hivi.
Ziara ya Rais Ruto katika kaunti ya Migori inatarajiwa kukamilika siku ya Jumanne. Joash Onsare, TV47.